Baba Levo, story kubwa ni kuhusiana na Cybertruck ya Diamond ambayo amesema ni tayari ameshainunua, iko Marekani na inatarajiwa kuja Bongo muda wowote ule. Sasa ulikuwa naye pale na ilikuwa ni exclusive kwa mara ya kwanza tumesikia ukiwa naye pale, tuambie undani, kweli Cybertruck ipo au ni michezo?
Nilivyokuwa Marekani nilipanda gari ambayo Diamond Platnumz ameinunua Marekani, Cybertruck ameinunua, na kilichokuwa kinakwamisha ile gari kufika hapa Tanzania ilikuwa ni taratibu kujua gari za umeme zinalipiwa ushuru au zinakuja bila ushuru. Sijui kama mnaelewa. Kulikuwa kuna ofa katika serikali kwamba gari ambazo zinatumia umeme hazina haja ya kulipia nini ushuru. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu, na this time tunajiridhisha, na nadhani hivi tunavyoongea mimi na wewe tayari gari iko kwenye container kwa ajili ya kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa ni binadamu wa kwanza kukanyagisha Tanzania gari aina ya Cybertruck kutoka kwa Elon Musk. Na hiyo nawaambia wazi kwamba Diamond ashavuka katika level ya magari, kashavuka. Yeye ndo ana Rolls Royce, hamna msanii yoyote mwenye Rolls Royce. Wengi wanatembelea sasa hivi ma Alphard, wengine wanatembelea magari mafupi mafupi. Kuna mwingine kwa mfano Kirandage gari yake iliharibika, kashindwa kutengenezesha mpaka leo hii anatembelea kigari kifupi. Sasa ukiangalia alivyokuwa mbavu na kile kigari anaingia kwa kudumkia, ni kichekesho, lakini sasa utafanyaje? Ni maisha ni magumu na maisha mengine yanaendelea. So kwenye level hiyo Diamond kashavuka. That is
Sasa akidondosha hiyo Cybertruck tutakuwa na jumla.
Hapo kwenye Cyber. Cyber ni gari ambayo ina thamani ndogo kulinganisha labda na Royce. Nini ambacho labda wewe unapigia udebe sana kuhusiana na hiyo gari wakati ina thamani ndogo tu?
Unajua kuna kitu kinaweza kuwa kina thamani ndogo, lakini promo yake vipi? Promo ya Cyber unaijua vizuri. Cybertruck promo yake ni kubwa. Na unavyosema bei ndogo, nadhani labda hujaenda kuulizia bei ya Cyber. Inakwenda kunikaribia dola 150,000. Dola 150,000 karibia milioni 400. Na kama kutakuwa kuna ushuru, tafsiri yake ushuru unaweza ukaadi hapo karibia milioni 100 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta gari inauzwa milioni 600. Utasema ni hela ndogo hiyo milioni 600. Waulize wasanii wanatembelea magari gani?
Kwa level ya Diamond maana yake.
Nenda kwa hao wasanii sasa. Mbona leo mnaanza kusema level ya Diamond? Nenda kwa hao wasanii uone wanavyotembelea. Wanatembelea gari za ajabu ajabu, wengine wanaonesha wana magari ya thamani lakini kadi hawana. Wengine yani ni vita vita tu.
Lakini kwa tetesi zilipo Cyber ipo Tanzania tayari.
Nani anayo? Unatuletea tetesi. Unaleta tetesi.
Ipo, haturuhusiwi kutaja hapa.
Nani anayo?
Sio msanii.
Nani anayo? So msanii gani? Diamond Platnumz ndo atakuwa binadamu wa kwanza kuleta Cybertruck Tanzania.
Tayari ipo.
Umeona bana? Na nitapanda kwenye Cybertruck kutangaza TTCL walete kwenye Cyber. Mtanyoka mwaka huu.
Watu wakawa wanagusia hapo hapo, vipi kuhusu ndege?
Swala la ndege nadhani Diamond aliongea wazi kwamba kulikuwa kuna ujinga uliokuwa umefanyika wa baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya naye biashara, utapeli, wizi, na Diamond ameonekana wazi kwamba akilalamika kuhusiana na hilo, watu wengi wanafurahishwa akionekana ametapeliwa hela. Diamond akionekana ametapeliwa, kuna watu wanasikia raha sana, wanafurahia. Kwa hiyo nikamwambia Diamond, acha kulialia, fuata sheria chini chini, mkamate tapeli arudishe hela. Ukilialia unawapa watu wapinzani wako faida, kwa sababu wanashangilia, wanasikia raha kuona wewe umepoteza hela, wanasikia raha kuona umetapeliwa. That enough. Na Diamond umeona ameongea tena, kaka kimya, tunamfuatilia mwizi, tunamnyatia, na Mungu akisaidia, kama sio mwaka huu, mwaka ujao tunaweza tukapata pesa yetu ambayo tulikuwa tumeshalipa kwa ajili ya advance payment ya ndege. Yeah.
Bado nizungumzie uchangishaji ambao umetokea kwa mabinti wawili, mmoja akiwa ni mtangazaji kutoka kwenye kampuni yenu kuhusiana na janga la Kariakoo. So umeonekana kama ni mtu ambaye umekuwa ukiwakosoa sana na kile kiburi ambacho Nifa alikuwa amekionyesha kwa wazee. So unaweza kulizungumziaje hili?
Mimi nadhani kuhusiana na uchangishaji, ili swala limeshaenda kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya dola. Walifanya makosa mabinti kuchangisha pesa bila kufuata utaratibu, na nadhani kwa nguvu walionayo wakipewa utaratibu vizuri, serikali inaweza ikapata matunda kupitia Watanzania ambao wana nguvu. Wamechangisha kwa siku mbili, mtu anapata milioni 30, milioni 50, milioni 15. Hizo hela ni kweli Watanzania wako tayari kujitolea kusupport Watanzania wenzao, lakini ni kufuata tu utaratibu, wafuate utaratibu. Tumemwombea radhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu amsamee binti, awasamee hao mabinti, kwa sababu ni kweli wakipelekwa mahakamani wanafungwa jela, na wala wasitambe, wakipelekwa mahakamani wanafungwa jela. Kwa hiyo wajikite zaidi kwenye kuomba radhi na kuonesha kwamba walikosea, lakini wakijifanya ni magangwe, Serikali ikaweka mguu chini kwenye hili, wanafungwa jela. Lakini tunajua mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye huruma. Mzee wetu Mzee Kassim Majaliwa ni baba yetu mwenye huruma. Kwa namna moja au nyingine atawasamee na hawatarudia. Hawatarudia, wakirudia watarudia kwa kufata utaratibu. Na wakifata utaratibu hata wizi hauwezi kuonekana. Kwa sababu hela itakuwa imeingia kwenye mfumo, kwa mfumo utaona matumizi ya hizo hela na namna ambavyo zimeingia na kutoka. That enough. So kwa upande wangu mimi siwezi kuendelea kuwakandamiza na waombea radhi kwa Mheshimiwa Majaliwa, mzee wangu, waziri mkuu wa nchi yetu wa Tanzania, na nawaombea radhi kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, awasamee waweze kuendelea na shughuli zao zingine. Wameandika barua za kutia huruma, miandiko mikubwa. Wameandika miandiko mikubwa mikubwa. Inaonekana wamechanganyikiwa. Mwandiko mkubwa, naomba radhi kwa mwandiko ma A yale ya kusimama hivi. Kwa kweli walikuwa mdomo wote fye. Maki ilikuwa ni baba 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 fye. Sasa hivi watulie, waendelee na shughuli zao zingine.
Sawa, Baba Levo, kuna hii issue ya Diamond Platnumz kukosa tuzo za Grammy.
Yeah.
Inaonekana umekuwa ni mjadala mkubwa sana. Hata juzi pia liliongelea akasema hawa jamani kama kuna sehemu wanamkosoa lakini yeye hapaoni ni wapi anakosea.
Mimi nadhani Diamond Platnumz atapata Grammy. Diamond kama tunaitaka Grammy, hatutaipata kwa msanii mwingine yoyote zaidi ya Diamond Platnumz. So tuendelee kumvumilia, tuendelee kumwombea kwa sababu yeye ndio anayeonyesha kwamba anaweza kuwekeza mziki wa nje, anaweza kuwekeza international. Diamond Platnumz Komasava peke yake ametumia zaidi ya dola 350,000 promotion pamoja na mavideo na kila kitu. Dola 350,000 ni karibia milioni 900, karibia bilioni tunakwenda. Ni msanii gani anaweza akatoa bilioni kupromote wimbo mmoja? Na kati sisi wote wasanii tunajuana. Nilikuwa naongea na msanii, kwa mfano nilikuwa naongea na Kirandage, anasema akipata siku akipata bilioni anaachana na muziki. Umeona sasa, umeona jinsi ilivyo. Na wakati mwenzake anachukua bilioni anaingiza kwenye promotion. Lakini wasanii wengi wakipata milioni 500, milioni 400 wataacha muziki, wataanza kulima, wengine watafuga kuku, ng'ombe, wataachana na muziki kwa sababu muziki iko inayoelekea mwishoni. Lakini kwa Diamond juhudi ni kubwa, na soon anaachia wimbo wake mwingine, na juzi nimekaa naye alhamdulillah, kaniambia Baba Levo tufanye wimbo mwingine. Kwa hiyo nitakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana collab nyingi na Diamond Platnumz. That enough.
Sawa, kuna watu wanajiuliza Baba Levo, wewe sasa hivi ulipofikia na Diamond Platnumz wanatamani kukuona ukiwa unafanya vitu vikubwa, ukitembelea magari ya kifahari. Juzi ulisema new baby in town, Range ile watu wakaona, lakini wanasubiri kuona ukitembea nayo barabarani.
Yeah.
Iko wapi Range ile? New baby yuko wapi?
Kwanza vitu vikubwa ambavyo navifanya Diamond anavijua. Na this time around Mungu alichonisaidia, kila hela yangu nayoipata inapita kwenye mikono salama. Namshukuru mke wangu Mama Ruby pamoja na watoto wangu wananiombea sana. Hela yote naipata, kwa mfano kama hivi nimekuja TTCL, riski naipata walau angalau itanunua vitu ambavyo vinaenda kurelate moja kwa moja na familia yangu. Najenga nyumba kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Yoyote atakayekuja kunipita mimi ni Diamond kwa nyumba yake anayojenga ile dream house yake anayojenga. Lakini kwa sasa hivi nyumba yangu ndio kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Akibisha mleteni twende kwake tukaangalie nyumba yake, afu twende na kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ndiyo nyumba nzuri, bora, kubwa kuliko nyumba yoyote ya msanii yoyote Tanzania. Sasa unataka mafanikio gani? Nyumba watoto wangu hata nikifa watakaa pale, hata wakipigana wakigawana watauza bilioni 3.9, bilioni 3.5, watagawana, hawawezi kushindwa kujisomesha. So mafanikio ni